E bwana, leo Ati Mchokozi amekuja. Kama tunavyojua midola, yani pesa za Kimarekani, dola zina thamani sana. Twende tukasikilize wana, au sio? Pamoja sana. E bwana kaka, habari?
Fresh bwana.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, unaitwa nani?
Naitwa Noel Rafael Ngara.
Noeli. Sasa Noeli, kwa mfano ikatokea Zari sasa, sawa?
Ndio. Ndio.
Akatokea kama tuseme labda Mheshimiwa Rais akakupa dola 100, tofauti na kununua gari au kujenga nyumba, wewe utaifanyia kazi gani?
Ndio. Nitawekeza kwenye ufugaji.
Utawekeza kwenye ufugaji.
Ndio.
Ina maana utanunua nini na nini?
Tanunua ng'ombe.
Ng'ombe ngapi?
Ng'ombe 100.
Ng'ombe 100.
Ndio.
Pamoja sana mwanangu, umetisha eh? Fresh. Unaitwa nani?
Mandonga mtukazi.
Ndio yule anayewachapa watu au?
Mandonga mchongo.
Okay, poa Mandonga. Mheshimiwa Rais akakupa dola 100, utaifanyia kazi gani kama ni wewe?
E bwana, mimi nitaingia kwenye kilimo.
Kwa hiyo wewe kwa tathmini yako hiyo dola 100 unaweza ukanunua heka ngapi au ukalima heka ngapi?
Kwa sababu hapo inabidi uwe na mtaji kwa ajili ya kujiendeleza, utakuwa uache hela kwa ajili ya kujiendeleza.
Ehe.
Kwa hiyo unaweza ukaandaa ukalima hata eka zako 500 zikawa zimetulia, zile zingine unakuwa unafanya kwa ajili ya kubalance kulima nini na nini, mambo yanakuwa mengi, si unajua?
Au sio?
Yeah.
Pamoja sana mtu Mandonga.
Okay.
Mimi cha kwanza kabisa nikiipata hiyo hela nanunua uwanja na tafuta mtu ananitengenezea matofali, anafyatua, akishafyatua najenga nyumba. Baada ya hapo nafungua biashara yangu mwenyewe, biashara kubwa kubwa kabisa.
Au sio? Pamoja sana dadangu. Siku endelea kufuatilia Zengo Media. Eh? Sawa.
Ah, sawa kangu.
Unaitwa nani?
Toru Maweki.
Toru Maweki.
Yeah, Toru Maweki.
Sasa bwana Toru, ghafla sasa Mheshimiwa Rais akakupa dola 100 mwanangu, sawa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Tofauti na kununua gari, utaifanyia kazi gani?
Yeah. Ah, yani nikipata hiyo nanunua nili ndege kwanza.
Unanunua ndege.
Yeah.
Au sio? Unaanza kuruka unaenda Marekani nini?
Yani Marekani nini, nenda Singapore, Kameruni, Gaboni, yani kama kawaida.
Au sio?
Yani nchi ambazo nimezimisi sana hizo.
Pamoja sana bwana Toru.
Sana sana kamanda.
Pamoja sana mwanangu, au sio?
Pamoja pamoja pamoja.
Fresh. Ghafla tu yani Mheshimiwa Rais akatokea hapa akakupa dola 100 tofauti na kujenga nyumba, wewe utaifanyia kazi gani?
Nitasaidia wagonjwa na wasiojiweza.
Utasaidia wagonjwa na wasiojiweza. Au sio?
Eh.
Tofauti na hapo tena
Nitatoa sadaka kanisani.
utatoa sadaka kanisani. Wewe ni muumini?
Amna, sijawahi kusali tangu nizaliwe.
Pamoja sana bwana Alex. Haya. Unaweza kufanyia kazi gani?
Naweza nikapeleka katika vituo vya watoto yatima.
Vituo vya watoto yatima.
Ndiyo.
Yote kabisa au Au sio?
Yote kabisa napeleka. Ndiyo.
Pamoja sana kaka.
Asante sana.
Haya poa. Bwana, kama tulivyosikia wadau walivyokuwa wanasema hapo, lakini kuna kitu ambacho hawakielewi labda. Dola 1 ni sawa na shilingi 2300 hadi 2500 ya pesa ya Kitanzania. So kwenye dola 100 230,000 au 250,000. Kwa hiyo ile hela watu wengine wanasema kwamba ana uwezo wa kununua shamba sijui nini, lakini pesa hiyo haitoshi kwa namna hiyo. Ndio hivyo yani.